Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, bado tunakuletea interview mbalimbali kuhusiana na Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati. Na hapa tupo na Monica Lucas, bibi wa miaka 81 ambaye anafahamu maisha ya mzee Benjamin William Mkapa, aliishi naye, walicheza na maisha ya ujana na utoto wote walikuwa wakiishi pamoja.
Mimi nina miaka 81. Kaka yangu marehemu Benjamin Mkapa ni wanandugu, mama mkubwa na mdogo. Tumecheza shule, tumesoma pamoja Lupaso hapa hapa. Yeye akaenda kusoma Ndanda. Sasa kule amesoma, akaambiwa lazima aende nyumbani kuchezwa. Ikawa tumechezwa pamoja na 49. Alafu yeye akarudi tena masomoni. Sasa kilichoendelea hapo kwa kweli sielewi vizuri, kwa sababu yeye ameishi shuleni na mimi nimeishi nyumbani, lakini ana matendo mazuri. Walinisifia akili sana.
Wakati wa mkiwa katika mazingira ya kucheza pamoja na kushirikiana na vitu mbalimbali, alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Yule wema wake umeanza toka utoto wake. Kwa hiyo tukicheza, akija akienda shuleni, akirudi hachezi na wenzake. Baba na mama walikuwa wanakataza, watakufundisha ujinga, ukae hapo ujisomee, ndiyo ilikuwa kazi yake.
Sababu kubwa iliyomfanya yeye apate elimu ama asome zaidi ni kutokana na yale malezi bora ambayo alikuwa akipewa na wazazi wake, kuna kukatazwa kukutana na makundi mabaya.
Kwa hiyo hapo mimi, kwa sababu tulipo kikaa ni hatua kidogo, sikuweza kumuona ni matendo gani anayafanya, sababu yeye anakaa hapa, mimi niko nani kule shuleni kule.
Wakati mkiwa mnacheza kipindi hicho, alikuwa akipendelea sana kucheza michezo ya aina gani labda?
Michezo mizuri tu, ile mibaya mibaya alikuwa nani wanankataza asiwafuatishe wenzake. Katika ujana wetu, yeye anakaa hapa, mimi niko kule, mpaka sasa sijahama pale kanisani kule ndiko nakokaa. Kwa hiyo mazingira yake huku ilikuwa sijui. Na yeye kutoka hapo kuja nyumbani kule sio rahisi, babake kumkataza, soma, hakuna kucheza hapa, soma. Yeye mkubwa, mama yake mkubwa, mimi mama ndogo. Kwa hiyo katika ukaji kama ninavyosema kwamba hao wanakaa hapa, sisi tuko kule kanisani kule.
Mara yako ya mwisho kumuona ilikuwa ni lini?
Zamani sana, zamani
Kama miaka mingapi?
ni mwaka jana, lakini zamani. Sasa mwaka jana sio zamani.
Mimi ningesema ni mwaka jana.
Basi mwaka jana
Mwaka jana ulionana naye wapi? Na alikwambia nini au mlizungumza nini?
Anapokuja mimi natoka kule nakuja huku kumwangalia, kumsalimia. Tunasalimiana, lakini hatujaongea kwa kweli sana. Kwa sababu walikuwa wanamzingira watu. Sasa nafasi ya kusema aongee na mimi haikuwepo. Tunakaa basi, tunarudi, tunamwagikana, yeye anarudi na mimi naenda nyumbani.
Umezungumza swala hapa la kuzingirwa na watu. Kwa ina maana licha ya kwamba alipitia kwenye urais, alipitia kwenye ngazi kubwa za serikali, lakini bado akija nyumbani anapata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali, kukutana nao na kuzungumza nao kama watu wengine wa kawaida.
Anaongea naye hivyo hivyo, sina chifu yule si nani mjomba wake.
Kwa maana
Chifu Mkonona mjomba wake.
kwa watu ambao wanapata nao nafasi ya kuzungumza nao ni kina chifu, lakini sio watu wa kawaida.
Watu wa kawaida walikuwa wanamuogopa tu, Kumbe wakifanyaga kumogopa. Ni mtu mwema tu. Mimi kwa kweli mengi sitayaweza kuyasema, siyajui. Ila nani katika kimila ya kwetu huku, yule kaka yake yule ndio mimi niliyemtia unga. Sasa amenitia unga kwa sababu yeye ndiye angenifanya mimi niseme anieleze kusema dada, kwa kutembea wanafanya hivi, lakini hakuna. Amepewa jina, kaondoka. Mimi nimekwenda safari moja tu Dar es Salaam huko kwenda kumtazama.
Kusema amekutia unga na unamaanisha nini? Ukisema yule mkubwa amekutia unga unamaanisha nini?
Sasa si mwenye kamili. Mwenye kamili sasa. Ndio nachukua unga unantia. Hatii bora mtu na dada yake. Wengine wanaviziana, wanamwendea usiku kwa sababu hakuna anayekubali ati awe mwenye. Basi unahodisha tu hodi. Kuna dharura fulani toka tukuambie. Basi anatoka hapo hapo ndio unashika. Anakuja dada mtu anantia unga huo.
Labda
Wanatia hapa sio mwingi.
kwa upande wako nini unazungumza kwa watu wengine ama viongozi ili waweze kufanikiwa katika kulijenga taifa kama alivyofanya yeye?
Lakini si nimesikia mwenyewe historia hii aliandika andika kwenye kitabu. Namna alivyokiishi na watu ameandika. Hii ya mwenye hiyo labda muulizie mwenye wetu huyo mwenye Nkonona wa Lupaso. Muulizie huyo sana ndiye atakueleza. Mimi najua kutia unga huo.
Okay, lakini ulipata bahati ya kukisoma hicho kitabu kwa sababu nimeona umezungumzia swala la kitabu hapo. Au ni la kuhadisiwa tu?
Nawasikia watu tu kusema ameandika yule nani historia yake kwenye kitabu. Nimefanya kusikia tu, sikuona hiyo kitabu. Msiba huu mimi nimefanya kuambiwa tu kaka yako amefariki, ila usilie kwa sababu hatujawaambia wengine. Basi
Na ulipata taarifa ukiwa wapi? Ulipata taarifa ukiwa wapi?
Nyumbani hapa hapa waliniambia ambaye waliyekuwa na redio. Sema sisi tumesikia kwenye redio kwamba kaka yako kafariki. Na toka hiyo niko hapa hapa, sijaenda nyumbani.